Kuyatimiza yale ambao wanataka wenyewe. Unanielewa? So nilivyoambiwa kwamba kuna kitu fulani hujakifanya, mimi sikuwa mbishi. Lakini siku zote kila kinachotokea Mungu ana makusudio yake. Kwa inawezekana hata ningepanda na ile basi nikaanguka, nisingefanya show kali kama ile, lakini mimi sijaacha kumtegemea Mungu na kushukuru chochote kile, kwa sababu kutokupanda na lile performance sio lile.
Sasa
Unaimba nini, watu wanaitika nini? Kama ulivyoona nimeimba na watu mwanzo mwisho.
ndio.
Nataka nishuke, watu hawataki nishuke. Unanielewa si?
Sasa BAROBARO kwenye show na mpinzani yoyote unahisi?
Yes. Mpinzani hayupo. Hata wanajiita makingi wanaimba nyimbo zangu, hamna. No one like BAROBARO.
Eh bwana.
Yes. Mtafute mlete.
Msanii wa Singeli hakuna.
Kama unakumbuka background ya ile sound check ambayo imepita nini ile background.
Yeah.
Kaongea Mheshimiwa Jokate, kaongea Simba Dangote Platinum. Si unanielewa? Mtu ambaye anamtabiria makubwa, sijampa hata shilingi 10 lakini ameona uwezo wangu wa kipaji changu. Ukiacha mbali ya yote, raia namba 1, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu. Umemsikia bana anamzungumzia BAROBARO. Si unanielewa Kiswahili si? Who is me? Mimi ni nani? Si unanielewa sijui?
Balaa lako BAROBARO.
Ndio maana nikamwambia kwamba kama atakuwepo msanii mwenye performance kali kama ya BAROBARO, mumlete asubuhi nyumbani, mimi hapa nampa pesa.
Okay.
Yes.
Katika performance yako kuna mstari ambao umemwimbia mama, lakini mistari hiyo hiyo Dulla Makabila pia huwa anaiperform.
Ndio.
Hii mistari ni ya nani?
Hapo na moja nani?
Yakoje wewe?
Ndo mwenye hati miliki ya huo wimbo wa mama.
Au mshirikiana labda?
Sijashirikana naye na hawezi kunishirikisha mimi, hana cha kuimba. Uwezo ukaimba nyimbo si nini kama ningekuwa demo kaimba na mimi ambaye naimba nyimbo zenye kuelimisha jamii.
Sasa kwa nini labda anaiperform katika show zake?
Ana nyimbo za kuimba na anajiita majina ambayo yanamzidi uwezo. Unajitaje king unaimba nyimbo za watu?
Sasa Dulla Makabila anakuibia kwenye show.
Yes. Nani?
Anakuibia mistari yako kwenye show zake.
Ana cha kuimba zaidi ya nyimbo ambazo kwamba anasubiri tukio litokee watu waachike aimbe. Panda pale uimbe nyimbo ya watu kwamba wameachika kama hawakurushia mawe. Ukitaka upate vibe imba nyimbo ya BAROBARO ya mama.
Eh bwana.
Si unanielewa? Yeah.
Labda ushawahi kupata nafasi labda kumtafuta na kumwambia bwana, mbona unaimba nyimbo zangu?
Mara kibao, afu kinachoniuzi mimi anajua BAROBARO kwenye hii show yupo. Shida anamuogopa BAROBARO, afu anaomba aanze kupanda afu anaimba nyimbo yangu.
Anakuwa ya.
Si unanielewa? Mimi sina shida. Si unanielewa? Angekuwa anapanda pale jukwani. Jamani mimi naimba hii nyimbo, mwenye nyimbo ni fulani, napenda alichokifanya. Nisingekuwa na noma. Ila namwambia tena, hii ni onyo ya mwisho. Akitumia tena, sheria zipo. Hakuna kusindikizana kwenye utajiri. Apambane na nyimbo zake za kuachika, apambane na nyimbo zake, na kama ningekuwa demu, aone kama atapata vibe hapo jukwani.
Kabisa.
Yes.
Tosha kusema hapaswi kuwa king kama ambavyo anasema yeye.
Sasa unakuwaje king unaimba nyimbo za watu? Ushamwonaga mtu anakuwa king anaimba nyimbo za watu? Mathalan ni kama Simba, ushaona anapanda juu anaimba nyimbo za watu. Sasa yule unajua kwamba ana jina ambalo linaendana na yeye the way alivyo, na ndio maana anafanya vitu vikubwa, amekuwa international. Huwezi ukamove leo kwa kuimba nyimbo za watu na unajiita king.
Sawa sawa.
Mimi sijawahi kujiita king wala mfalme, lakini ndo best performance in Tanzania na Africa.
Kwa kweli ndio.
Yes.
Sema na kote kote.
So singeli bwana wewe. Mimi nishapanda kwenye Bongo Flava kana BAROBARO, msimwanzishe kwenye show, anatutia jamba jamba sisi. Msanii wa Bongo Flava na yupo kwenye label kubwa. Sio singeli tu bwana wewe.
Sema na watu wako BAROBARO, vibe la kutosha Samia Serengeti Festival. Zungumza chochote ndugu yangu, vibe na watu na kuandaliwa kwa mashow kama haya.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Cha kwanza mimi kupata nafasi kushiriki kwenye tamasha kubwa kama hili, sio kwamba naweza sana, sio kwamba mimi mzuri kuliko watu wengine, ila ni karama tu kutoka kwa Mungu. Katika ile wanachagua majina ya wasanii wakaona na mimi inafaa kuwepo kwenye tamasha. Sio kama nimetoa pesa nishiriki, ni uwezo binafsi. Na washukuru wa Tanzania wanaonisupport kwa hali na mali, mchana na usiku, kwenye jua na kwenye giza, hawajawahi kuniacha. Na ndio maana mimi sina hit song kama wao, lakini nafanya show kubwa kuliko wao. No one like BAROBARO, my name is BAROBARO, power of God. Yes.
BAROBARO, Singeli kadri siku inavyozidi kwenda inazidi kukua sana, na sasa hivi kuna new generation
Yes. Alivyopigiwa simu, Zuchu alivyopigiwa simu, akaambiwa dogo, una kipaji kikubwa, mimi ni fani wako, ila na kuombea uje kufanya makubwa kama akina BAROBARO. Kama mlisikia, lakini si mnanielewa sijui.
Ya.
Mimi sina mawasiliano na Zuchu, lakini anakiona ninachokifanya. Si mnanielewa? Alafu kabla hata ya huyo Dogo Paten kuwa star, mimi ndo alikuwa anakaa kwangu na nilikuwa natembea naye kwenye show zangu, akanifuata akamwambia, brother, nadhani unayaona ambayo yanaendelea, lakini mimi sijui nianzie wapi, na kuna Lebo fulani, management fulani inataka kunisign, nikamwambia sikiliza, mimi sipo kwenye lebo, sikukatazi usiende kwenye lebo, lakini kuna baadhi ya lebo zina shida zake.
Dogo Paten.
Unaweza ukasainiwa na ukabaki hapo ulipo kama upo kwenye lebo. Sasa utachagua mwenyewe uendelee kuwepo hapo ulipo, ujitafute, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mtu, na usikae ukamsujudia binadamu.
Sahihi.
Final ya maisha yako anao Mungu.
Sahihi.
Ila mimi nachokijua binadamu sisi tuna roho ya nyama. Kufadhaika kupo, kunyongea kupo. Endapo utamwona mwenzako ambaye ulikuwa naye kundi moja, yeye anapiga show, wewe upo kinyonge. Nikamwambia usikate tamaa. Wakati wa Mungu ni nini? Ni sahihi sana.
Sahihi.
Tukapotezana kama wiki, kwa sababu mimi nina show kila siku, unaijua ya Mungu iendayo, mimi nina show. Kwa hiyo nikaa nasafiri sana. Kwa hiyo ile siku ambayo dogo alitoa kile kibanda na ile nyimbo yake ya Afande imetoka muda mrefu sana, kama mjui waandishi wa habari. Ina muda mrefu. Si unanielewa? Lakini akaenda kufanya tena interview kwenye station fulani ya TV. Ndio ikawa safari yake yeye kuondoka. Si unanielewa sijui. Kwa hiyo nilimwambia kwamba wakati wako ukifika utafanikiwa, na mimi ninapanga kufungua lebo. Nikamwambia utakuwa kwenye Power of God Gang. Nikawa nadhani hivyo, na ni mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana. Hata siku ile clip yake ina trend, nikamwambia mdogo wangu usije ukababaika na dunia. Wakati ni wako, hayupo atakaye kuziwia. Na kama unakumbuka maneno yangu, leo ungekuwa kwenye lebo ile fulani, labda usingefika hapa. Lakini kwa sababu umevumilia, leo unaondoka. Usimtukane mtu yoyote, usimjibu vibaya mtu yoyote kwa sababu umepata nafasi.
Sure. Sahihi.
Heshima, nidhamu, kufanya kwako vizuri, Watanzania wakupokee. Huyu hapo dogo leo.
Ndio.
Na yule mwenzake amekuwa amedown. Ndio ujue kwamba wakati wa Mungu ukifika, Mungu unaweza kawa hapa na akafanya hivi, afu hapa akafanya hivi.
Sahihi.
Si unanielewa? Na ndio maana nawaambia waandishi wa habari, mimi nilikuwa sina bahati ya kuwa kama hivi na waandishi wa habari, lakini leo nashukuru Mungu imekuwa kama bahati vile, kwa sababu na mimi nilisema kwamba wakati wa Mungu ukifika, waandishi wa habari watakuja tu, kwa sababu una kitu ambacho utafanya waandishi wa habari wafanye wakufuate.
Ndio. Sahihi.
Waandishi wa habari wanataka content, hawezi kufuata kama huna content. Kila kitu ni business, hawezi kupost wewe kama huna jambo lolote la watu kukufuatilia, na ndio maana sikunungunika. Lakini leo hii wenyewe mmeshuhudia nimefanya show kubwa ambayo imefanya mpaka mje kunioji na mmefarijika. Dogo Paten, number one artist in new generation, my best, my fans.
Imeisha ile barabara biashara.
Yes, yes.
Shukrani sana.
Thank you.
Barobaro, sisi ni kati ya watu ambao umetuahidi na kwenye peji yetu umesema kabisa, bwana, mimi nitakachoenda kukifanya baadaye mtanipigia.
Ndio.
Ni kitu gani ulikiona mpaka ulituambia neno lile?
Kabla sijafanya interview niliongea kwenye media pia hadi kwenye waandishi wa habari nikamwambia hakuna msanii yeyote wa kwenye lebo yeyote atakayefanya show kubwa kuliko Barobaro. Akitokea mleteni. Tuko hapa waandishi wa habari. Yes.
Shukrani sana.
Asanteni sana. Asanteni sana.